Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Hii ni Star TV Tanzania. Asante kwa kujiunga nasi muda huu, muda rasmi kabisa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako moja kwa moja kutoka hapa mkoani Njombe. Majina yangu ni Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresifora Ngandi. Mtazamaji, karibu sana popote pale ulipo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Star TV Tanzania, na muda huu sasa ni muda rafiki kwa ajili ya kuweza kuletea kipindi chako bora kabisa cha matangazo ya mkutano wa Injili ambayo kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yanakujia kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Mwinjilisti Chikwanda anakuja anakuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo imekuwa ni kama desturi kwa takriban miaka 4 mfululizo yamekuwa yakikujia hapa. Na utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo.
Siku ya leo tutafungua kipindi chetu na kwaya ya Gilgal Sekondari ambao wataimba wimbo unaosema Imani. Mara tu baada ya kumaliza wimbo huo wataimba wimbo wa mkutano ili kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo ambalo linasema Yosia.
Naam, na bila kupoteza muda basi tumuinue yule aliyeandaliwa kwa ajili ya kufungua mkutano kwa maombi, halafu baada ya hapo sitarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha mkutano, ikiwa ni pamoja na kusomea ujumbe wako ambao umeshiriki na sisi. Basi bila kupoteza muda Makrina,
Naam, ni Pastor Kadogosa siku ya leo atatufungulia kwa ombi.
Asante, karibu sana mchungaji Kadogosa kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo.
Basi tusimame wote tuweze kuomba. Tufumbe macho ili tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunashukuru kwa ulinzi wako unaoendelea toka tulipoanza mkutano huu mpaka kufikia siku ya leo. Jina lako lihimidiwe. Wakati huu tena tunakuja kwako tukiomba uendelee kuwa pamoja nasi. Mtumishi wako atakaposimama tena kulinena neno lako, hebu fungua mioyo ya wana na binti zako ndani ya nchi hii, Afrika Mashariki, na wote wanaotufuatilia wakaweze kuelewa neno hili, hatimaye wakachukue uamuzi ulio wa hakika ili waweze kuokolewa. Bariki vipindi vyote vinapoanza mpaka mwisho. Tunaomba kwa jina lako Bwana Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Nawakaribisheni tena kwa mara nyingine. Siku ya leo, siku ya pekee tunapoendelea kujifunza neno la Mungu. Nawakaribisheni wa Tanzania, Afrika Mashariki, nawakaribisheni watu wote wanaotufuatilia kila mahala na kila sehemu. Karibuni sana katika mikutano yetu hii ambayo kwa namna ya pekee inatuletea mibaraka sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaomba sasa mnapoendelea kutusikiliza, unaposikia basi tunafurahi sana unapoleta ujumbe wako unaoonyesha ukubali wako. Andika neno ndio, neno ndio, andika jina lako na mahala unapotoka. Basi sisi tutawasiliana pamoja na wewe ili imani yako isirudi nyuma bali isonge mbele. Na pia tutazidi kukuombea ili Mungu akupe ushindi wa kishindo. Haleluya. Haleluya. Basi unaweza kutumia namba yetu ile ambayo watangazaji wetu huwa wanaisema mara kwa mara. Basi tumia namba hiyo, andika jina lako, andika mahali unakotoka, alafu pamoja na uonyeshe ukubali wako. Basi Mungu atakubariki kwa namna hiyo, kwa sababu wapendwa watazamaji wangu, habari hizi njema zinapokufikia lazima utoe maamuzi. Lazima utoe maamuzi, na maamuzi hayo Mungu ni mwema, anayasimamia kwa sababu umefanya busara. Umefanya busara. Andika neno ndio, andika jina lako, andika mahali unapotoka, alafu nasi tutaomba kwa ajili yako, tutakuonyesha mahali sahihi ambapo utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, tulikuwa na somo zuri linalohusu Yeroboamu mwana wa Nebati. Somo hili lilikuwa pana. Tumejifunza jinsi gani Mungu huwainua watu, anawapa mibaraka, lakini bahati mbaya wanadamu wanajisahau, wanajitumainia wenyewe, na matokeo yake wanakuwa mbali na sheria zake na maagizo yake. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anapokujalia, anapokuinua, basi ujifunze kunyenyekea. Ujifunze kunyenyekea, ujifunze kumtafuta kwa bidii, ujifunze sheria zake, ujifunze maagizo yake. Ndiye yeye aliyekuweka katika dunia hii, ndiye yeye aliyekubariki, ndiye yeye aliyekuinua. Kumbe lazima ujifunze sheria zake na maagizo yake, hapo utakuwa salama. Watu wengi Mungu amewainua, wamepata mali, wamepata utajiri, wamepata umaarufu, wamepata vyeo. Wanapokuwa katika zile position wanakuwa na mashaka kama Yeroboamu mwana wa Nebati. Mungu amemuinua, anaanza kuwaza moyoni, wataniua, sasa nifanyeje? Niweke masanamu, niweke masanamu nianze kuiabudu. Mpendwa mtazamaji wangu, hata sisi leo hii tunaweza kuishi katika hali ya namna hiyo. Mungu anatubarikia katika biashara zetu, tunaona kwa mali tumezipata, biashara inakwenda, tumesoma, tumepata vyeo, alafu baadaye unaanza kusema hivi hapa cheo hiki, mali hizi, wataniua, hebu nianze kutafuta waganga wanichanje, wanizindike, wanipe hilizi ili nijilinde. Hatari inaingia ndani yako. Hatari ndani yako. Kumbe wewe aliyekuinua mtegemee yeye. Yule aliyekubarikia, aliyekuleta katika dunia hii, ambaye ni Mungu Mwokozi wetu Yesu, mtegemee yeye katika maisha yako. Utaona utaishi kwa amani, utaishi kwa furaha, utalala usingizi mnono.
Watu wanaojizindika, watu wanaoweka hilizi ndani ya nyumba zao hawana amani hao. Hofu na mashaka kila wakati ni kwa sababu wamemkosa Yesu. Wamemkosa Yesu. Wapendwa watazamaji wangu, huyu Yesu, huyu Mungu wetu tusimwache. Anapotubarikia ndiyo tuzidi kunyenyekea na kumng'ang'ania. Haleluya! Lakini angalia sasa mwisho wa Yeroboamu mwana wa Nebati. Mwisho wake, pamoja na kufanya mambo mabaya, pamoja na kufanya mambo maovu, pamoja na kuzivunja sheria za Mungu, pamoja na kuleta ibada ya jua na mabahari. Sasa mwisho wa Yeroboamu mwana wa Nebati, ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili pale mstari wa 13, 19 hadi 20, kulikuwa na vita kati ya Yuda, jimbo moja ambalo liliachwa, lilikuwa chini ya utawala wa Suleiman, wa Suleiman ambaye baadaye alirithiwa na mtoto wake anaitwa Rehoboam. Na Rehoboamu na yeye hakuweza kupigana na kuyarejesha yale majimbo ambayo ni 10 yaliyochukuliwa na Yeroboamu. Ila mtoto wake anaitwa Abia, huyu mtoto wa Rehoboamu anaitwa Abia, alipambana na Yeroboamu, alipambana na Yeroboamu. Na mwisho wake, kwa sababu Yeroboamu amemwacha Mungu, matokeo yake majimbo kadhaa yalichukuliwa na Abia. Na katika kitabu cha Nyakati wa Pili pale mstari wa 13, 19 hadi 20 anasema Abia akamfuata Yeroboamu akamnyang'anya miji Betheli na miji yake na Yeshani na miji yake na Efron na miji yake. Wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abia. Hakupata nguvu tena siku za Abia. Pamoja na ushujaa wake, pamoja na uhodari wake, hakuweza kusimama katika vita. Alishindwa vibaya sana, na kisha Bwana akampiga akafa. Kisha Bwana akampiga akafa. Mwisho wa Yeroboamu mwana wa Nebati, mtu baradhuli, mtu mbaya aliyemwasi Mungu, akaleta ibada ya masanamu, ibada ya maashera katika Israeli. Mwisho wake ukawa huo. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia mwisho wako unakuwaje. Mwisho wako unakuwaje? Ndio maana tunapaswa kuzitengeneza njia zetu tungali wazima hivi na kuambatana na Mungu wetu aliyetuumba, Yesu Mwokozi aliyetukomboa. Tuambatane naye kwa sababu yeye ndiye ametupa kibali cha kuishi katika ulimwengu huu. Haleluya! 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 Wapendwa watazamaji wangu, somo hili tunaishia hapo. Tunakuja somo la siku ya leo linahusu Yosia. Wote tuseme Yosia. Unajua tunajifunza mazuri na mabaya, mabaya na mazuri. Yote tujifunze kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho. Kumbe Biblia imewaweka watu kadha wa kadha ili watufundishe yale tunayoyasoma katika Biblia, yatufundishe. Kama mtu alitenda mabaya, Mungu alichukizwa naye. Alichukizwa kwa sababu gani? Mungu alichukizwa na Yeroboamu kwa sababu aliweka miungu mingine, alichonga masanamu akayaweka ndani ya kanisa. Mungu alichukizwa sana. Alileta ibada za watu waliokufa. Mungu alichukizwa sana. Alifanya mambo kinyume cha neno la Mungu. Mungu alichukizwa sana. Lakini sasa tuangalie haya yote yaliyochukizwa, tusiyarudie. Yale ambayo Mungu aliyachukizwa tusiyarudie. Kama ni ibada za sanamu tuondokane nazo. Mpendwa mtazamaji wangu, Yosia ni nani? Mpendwa mtazamaji wangu, huyu Yosia alikuwa ni mtawala wa taifa la Yuda. Unajua, baada ya kipindi kirefu kupita, leo Suleiman alipofariki akachukua mtoto wake Rehoboamu, na Rehoboamu Akaendelea, akaja mtoto wake Abia, kizazi kikapita, akatokea Yosia katika ukoo wa Daudi. Sasa Yosia katika maandiko matakatifu Wafalme wa Kwanza 22 pale mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi: Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Boskath. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Haleluya! Tuseme haleluya tena kwa Yosia. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Hawa watu Mungu anawatafuta sana, watu ambao wanasimama katika neno la Mungu, neno lake, wanasimamia Biblia, hawaendi upande wa kulia wala wa kushoto, wanasimama katika neno la Mungu. Hawa ndio Mungu anawatafuta katika ulimwengu huu, watu ambao ni hazina, watu ambao ni thamani, kwa sababu kupitia wao watu wengi wataurithi uzima wa milele, kwa sababu wataelekeza ukweli wa neno la Mungu, wataelekeza ukweli wa maagizo na mausia ya Mungu. Watu hawa ni hazina kubwa katika ulimwengu. Watu hawa ni wenye kufaa katika ulimwengu. Watu hawa ni utajiri mkubwa, lazima tujivunie. Yosia hakugeuka upande wa kulia wala wa kushoto, bali alisimama katika neno la Mungu. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, simamia neno la Mungu utaheshimika. Simamia neno la Mungu utaheshimika. Utaheshimika na malaika huko mbinguni, utaheshimika na Mungu mwenyewe, utaheshimika na wanadamu wenzako, kwa sababu unawaongoza katika kicho cha Mungu, unawaongoza katika ukweli, unawaongoza ili waurithi uzima wa milele. Uzima wa milele. Unajua uzima wa milele ni wa thamani kubwa sana. Fikiria we mwanadamu unaishi mabilioni na matrilioni na mazilioni ya miaka, unaishi pasipo kifo. Pasipo kifo. Ndio kusudi la Mungu hilo, kwamba mwanadamu aweze kuishi mamilioni na mamilioni ya miaka pasipo kifo, afanye kazi kwa ushirikiano na Mungu muumbaji, afanye mambo makubwa ya ajabu. Kama ni sayansi, sayansi ya kutukuka. Kama ni shughuli mbalimbali za ulimwengu, kuendeleza ulimwengu huu uendelezwe katika hali ya juu. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Sasa mtu anayekuongoza uishi matrilioni ya miaka pasipo kifo, huyo ni mtu mwema. Huyo ni mtu mwema. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, angalia, angalia. Sasa mtu anayekuongoza eti ufe leo hii uishi alafu ufe upotee, kwa sababu kama mtu anakuongoza kuabudu masanamu vimdoli, basi anakuongoza kifo, upotee milele, hakuna maisha tena hapo, kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu. Kama mtu anakuongoza kuabudu kuombea watu waliokufa, huyo anakupoteza milele, kwa sababu ibada za wafu Mungu anazichukia. Mungu anazichukia. Mpendwa mtazamaji wangu, ni heri kufuata neno la Mungu. Haleluya! Haleluya! Ni heri kumfuata Mungu na neno lake na maagizo yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yosia ni modo ambaye leo hii kama katika kizazi chetu tunahitajika kumwiga Yosia, kumwiga. Sisi kama wachungaji tumwige Yosia. Sisi kama maskofu tumwige Yosia. Sisi kama wainjilisti tumwige Yosia alichokifanya. Alichokifanya. Pendwa mtazamaji wangu, angalia, hakugeuka upande wa kulia wala wa kushoto, bali alisimamia neno la Mungu, neno la Mungu. Mungu wetu Anatafuta watu wa jinsi hiyo kila mahala, katika kila kizazi. Watu hao ni tunu katika taifa, ni tunu mbele za Mungu wetu aliyetuumba. Haleluya! Katika utawala wake alifanya nini Yosia? Tuangalie kwamba mambo aliyoyafanya Yosia katika utawala wake. Najua kiongozi ni mtu muhimu sana, na watu wengi wanamuiga kiongozi. Huyu Yosia alifanya nini? Katika kitabu cha ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 34 mstari wa 2 hadi wa 7, Yosia kwanza aliondoa na kuvunja vunja masanamu na mashera. Mashera tulisema ni masanamu ya mungu mke ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye hekalu la Mungu. Ndani ya hekalu la Mungu yale mashera yalikuwa yamewekwa. Alafu alivunja vunja masanamu na mashera, mabaali. Mabaali ni miungu ya Wasidoni. Nchi za Kanaani walikuwa wamechonga masanamu yanaitwa mabaali, na sanamu za jua, sanamu za jua. Habari za Nimrod kama mlivyosikia, ambazo watu walianza kuabudu, wakina Tamuzi wanaabudiwa kama mungu jua, kama mungu jua. Sasa katika kitabu cha Nyakati wa Pili 34 mstari wa 2 hadi wa 7 anasema hivi: akafanya huyu Yosia akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Haleluya! Utamtafutaje Mungu? Utamtafuta Mungu kupitia neno, mausia ya wazazi wako walivyokuwa wakikueleza habari za Mungu huyu mkuu aliyeumba mbingu na nchi, alivyotoa sheria zake, amri zake, maagizo yake. Kusikiliza neno la Mungu ni njia za kutafuta. Unakuachana na uovu na ubaya ni njia za kumtafuta Mungu. Kumbe huyu kijana Yosia alimtafuta Mungu. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda. Kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuwaondoa maashera. Maashera ile miungu ya kike, na sanamu za kuchonga nazo za kusubu, wakazibomoa. Huyu bwana alikuwa jasiri. Wakazibomoa madhabahu za Mabaali, yaani yale masanamu ya Mabaali yaliyokuwepo ndani ya kanisa wakayabomoa machoni pake, na sanamu za jua zilizoinuliwa, sanamu za jua, maana sanamu za jua ndio zile ibada ya jua ambayo ilikuwepo toka mwanzo. Sisi leo hii tunaita Jumapili, ibada ya jua. Zilizoinuliwa juu yake akazikatakata, na mashera na sanamu za kuchonga nazo za kusubu akazivunja vunja. Maanake aliingia kwenye hekalu akasema, haya masanamu maanake nini? Haya si ndio yanayomchukiza Mungu? Bomoa, bomoa, piga nyundo. Nazo za kusubu akazivunja vunja, akaziponda kuwa mavumbi, akayamimina juu ya makaburi ya hao walizozichinjia dhabihu. Kwa maana kuna watu walikufa waliokuwa wakiabudu masanamu na walioyaanzisha masanamu ndani ya kanisa. Makaburi yao yale, akachukua yale majivu aliyoyaponda ponda akamwaga kwenye makaburi yao. Alafu akaenda kufukua makaburi yale, akaiteketeza mifupa ya makuhani wabaya waliomwacha Mungu, walioanzisha ibada za sanamu. Akasafisha Yuda na Yerusalemu yote, na katika miji ya Manase na Efraim na Simeoni mpaka Naftali akafanya vile vile, na katika maganjo yake pande zote. Akazibomoa madhabahu, akaponda ponda mashera na sanamu kuwa mavumbi, akazikatakata sanamu zote za jua.
katika nchi yote ya Israeli, kisha akarejea Yerusalemu. Wapendwa watazamaji wangu, huyu mtu alichukizwa sana na ibada za sanamu, na kwa sababu amepata nafasi akaona, hii ni hatari kuabudu masanamu, ni hatari, tunamchukiza Mungu wetu. Ibada za jua, ibada za jua, kumbuka ni Jumapili ndio inaitwa Sunday, siku ya jua. Ibada ya jua ilikuwepo toka huko. Akaiharibu, akaharibu, ponda na yale masanamu yake. Kwa sababu hakupendezwa. Aligundua kwamba haya ndiyo yanafanya kukosa baraka, haya ndiyo yanayofanya kuwa Mungu awe mbali nasi, haya ndiyo yanayofanya Mungu asisikie maombi yetu. Wapendwa watazamaji wangu, Yosia alifanya kazi ya kuharibu masanamu hayo na kuyaponda ponda ponda ponda. Lakini pia Yosia alikuwa na tabia ya pekee, alijinyenyekeza aliposikia neno la Mungu. Alijinyenyekeza aliposikia neno la Mungu. Yosia, angalia katika kitabu hiki jinsi gani Yosia alivyojinyenyekeza katika kitabu cha Mambo ya Walawi 2, Mambo ya Nyakati 2 mstari wa 34, 19 na 28. Anasema, ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya Torati aliyararua mavazi yake. Aliposikia maneno ya Mungu, maneno ya Torati, sheria ya Mungu, akagundua kwamba tumemkosa Mungu wetu, tumetenda dhambi. Akalalua mfalme mavazi yake. Mfalme akawaamuru Hilkia na Ahikam mwana wa Shafan na Abdon mwana wa Mika na Shafan mwandishi na Asaya mtumishi wa mfalme kusema, nendeni mkamuulize Bwana kwa ajili yangu na kwa hao waliosalia wa Israeli na wa Yuda katika habari za maneno ya kitabu kilichoonekana, maana ghadhabu ya Bwana ni nyingi. Tumegundua kwamba tumemkosa Mungu, tumefanya dhambi, tumefanya mashela, tumeiacha sabato yake Mungu. Tumeiacha sabato yake Mungu. Sasa hebu muulize Mungu, itakuwaje hali ya namna hiyo? Maana ghadhabu ya Bwana ni nyingi iliyomwagika juu yetu, kwa sababu baba zetu hawakulishika neno la Bwana. Baba zetu hawakulishika neno la Bwana kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa kitabuni humo. Katika Biblia tumekwenda nje, tumefanya maovu, tumefanya mabaya, tumeanzisha ibada za wafu, ibada za sanamu, tumemwasi Mungu, tumevunja sheria zake Mungu, tumeacha sabato yake Mungu. Sasa itakuwaje? Basi Hilkia na hao waliotumwa na mfalme wakamwendea Hulda. Hulda ni nabii mke, kwa sababu manabii walikuwa wanawasiliana na Mungu moja kwa moja. Kaulize Hulda nabii mke, mkewe Shalum mwana wa Tohathi mwana wa Hasla mtunza mavazi, naye alikuwa akikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili. Wakasema naye kama hayo. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mwambieni mtu huyo, yani huyo mfalme aliyewatuma kwangu, Bwana asema hivi, angalia, nitaleta mabaya juu ya mahali hapa na juu ya wakaao, laana zote zilizoandikwa katika kitabu hicho walichokisoma mbele ya mfalme wa Yuda, kwa sababu wameniacha mimi, kwa sababu wameniacha mimi na kuifukuzia uvumba miungu mingine. Unajua, sanamu yoyote ile unapoifukizia uvumba, yani ile inasimama badala ya miungu. Hata kama ile sanamu umeitengeneza inaonekana ni sanamu ya Yesu, ile ni ujanja tu wa shetani kumvisha Yesu uongo, kwa sababu Yesu hafananishwi na sanamu kamwe. Kumbe unapofanya tendo lolote la kufukizia uvumba ile sanamu, wewe unafukizia miungu mingine.
Na ndio maana miungu mingine ili wanikasirishe mimi kwa matendo yote ya mikono yao. Kwa hiyo ghadhabu yangu imemwagika juu ya mahali hapa, wala isizimike. Lakini mfalme wa Yuda haleluya, lakini mfalme wa Yuda aliyewatuma kumuuliza Bwana, mtamwambia hivi: Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa habari ya maneno uliyoyasikia, kwa kuwa moyo wako. Sasa maneno, hasira ya Mungu juu ya watu wote waabudu masanamu iko pale pale, ila kwa sababu huyu Yosia amefanya kitu kilicho chema cha kubomoa masanamu haya na kuyavunja vunja, Mungu anamwelekezea baraka zake. Anasema kwa kuwa moyo wako ulikuwa mwololo, nawe umejinyenyekeza mbele ya Mungu uliposikia maneno yake juu ya mahali hapa na juu ya wakao, ukajinyenyekeza. Wapendwa watazamaji, tunahitaji sana kujinyenyekeza tunaposikia maneno ya Mungu. Kama Yosia, tutajiponya nafsi zetu. Haleluya! Ukajinyenyekeza mbele zangu na kuyalalua mavazi yako na kulia mbele zangu, mimi nami nimekusikia, asema Bwana. Unajua matendo yale ambayo huyu Yosia alikuwa akiyafanya, kulalua mavazi yake kwa sababu amemkosa Mungu na watu wake wamemkosa Mungu, wamekwenda nje ya sheria zake na maagizo yake. Hayo matendo Mungu alikuwa akiangalia. Mungu anaangalia. Kumbe wapendwa, moyo wako unapoona kabisa hapa nimemkosa Mungu, nimekosa sheria zake, nimevunja maagizo yake, unapomlilia Mungu, Mungu husikia. Mungu husikia na anakusamehe kwa hilo na atakuokoa kwa sababu umefanya jambo lililo jema. Lakini mtu mwenye kiburi hataki kusikia, hataki kubadilika, hataki, anashikilia tu zile zile liturujia za zamani. Kama ni kufukizia masanamu, basi yeye anaendelea miaka na miaka, anaendelea kufukizia masanamu, hataki kubadilika, japokuwa neno la Mungu linasema. Mpendwa mtazamaji wangu, hiyo ni hatari, ni kupotea milele. Lakini unaposikia neno la Mungu kama Yosia, unasema ah, kumbe Mungu amesema hivi. Hapana, lazima nifuate. Mungu apendezwi ibada za sanamu, na achana nazo. Mungu apendezwi ibada za wafu, na achana nazo. Mungu apendezwi, anapendelea ibada ya Sabato ya siku ya saba ya juma, Jumamosi, kama ilivyoandikwa katika Biblia. Oh, ndafuata. Wewe una heri, haleluya! Wewe una heri. Bwana asifiwe sana. Na Yosia ndivyo alivyokuwa, alikuwa mnyenyekevu japokuwa ni mfalme. Kumbuka mfalme ni mtu mkubwa, lakini anajishusha kwa sababu ya neno la Mungu. Haleluya! Haleluya! Hata sisi wachungaji, sisi maaskofu, tunaposikia neno la Mungu la kweli, tujishushe kama Yosia na kufuata neno lake Mungu na kufuata maagizo ya Mungu, tutaponya watu wengi sana. Haleluya! Haleluya! Tazama, Mungu anamwambia Yosia, anasema tazama, nitakukusanya kwa baba zako, nawe utawekwa kaburini mwako kwa amani, wala macho yako hayataona mabaya yote nitakayoleta juu ya mahali hapa na juu ya wakaao. Basi wakamrudishia mfalme habari. Wapendwa watazamaji wangu, angalia Yosia, kwa sababu amejiponya nafsi yake. Maana yake ni nini? Mungu anasema utakwenda kwa amani. Maana yake ni kuokolewa. Maana yake ni kupata uzima wa milele. Kupata uzima wa milele. Kwa sababu kifo kiko pale pale. Yosia alikuja kufa, tena alikufa katika vita. Kifo kiko pale pale. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, mwisho wako ni nini? Yosia ni uzima wa milele. Yosia ni kuishi milele, kwa sababu Mungu mwenyewe alitamka akasema utakwenda kwa amani. Utakwenda kwa amani. Haleluya, haleluya. Ng'ang'ania neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ng'ang'ania neno la Mungu, litakuokoa. Litakuokoa. Na Mungu anatafuta watu wa jinsi hiyo. Wapendwa watazamaji wangu, tunapoishi katika siku za mwisho, kwa sababu pale Yosia alipofanya kazi yake na Mungu anamwambia wewe utakufa, lakini hutayaona mambo yatakayopata mji huu Yerusalemu, hutaona. Wapendwa watazamaji wangu, huu ni ujumbe mkubwa katika siku za mwisho. Huu ni ujumbe mkubwa katika siku za mwisho. Kabla Kristo kuja, neno la Mungu la kweli litafunuliwa kwa wazi kabisa, ili watu wakubali kuwa upande wa Mungu au upande wa Ibilisi Shetani. Wakubali kufuata neno la Mungu au maagizo ya wanadamu. Neno la Mungu katika siku ya mwisho. Na ndio maana Yosia, kabla maangamizi ya Yerusalemu hayajaja, kabla mji wa Yerusalemu haujatekwa, Yosia alifanya kazi kufundisha neno la Mungu kwa nguvu katika kila kijiji na kila mahala, ili watu waweze kubadilika, waweze kumfuata Mungu wa kweli na neno lake. Haleluya! Na ndio maana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mbili sura ya 34 pale mstari wa 29 hadi 33, pale tunaona Yosia anafanya jitihada ya kuwafundisha watu waweze kurejea kwa Mungu wa kweli, Mungu wa haki, wafuate sheria zake na maagizo yake na neno lake. Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, hiyo Nyakati 34 mstari wa 29 hadi 33 nasema hivi: Ndipo mfalme akapeleka wajumbe akawakusanya wazee wote wa Yuda na Yerusalemu. Mfalme huyu alikuwa na busara sana. Unajua, unapogundua kwamba tumemkosa Mungu, waite wale viongozi wenzako, waambie jamani, jamani, tumemkosa Mungu. Sasa tufanyeje? Tuwafundishe watu kweli. Tuwafundishe watu kweli. Ndivyo Yosia alivyofanya. Alichokifanya ni kuwafundisha watu kweli, wafuate Mungu wa kweli, sheria zake, maagizo yake, neno lake. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Akapanda mfalme nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na makuhani na Walawi na watu wote wakubwa kwa wadogo. Naye akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana nyumbani mwa Bwana. Akasimama mfalme mahali pake, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Haleluya! Haleluya! Hebu tupungane mkono tuseme haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaona sasa Yosia akawafundisha watu wote, alafu akafanya agano. Jamani, sasa agano letu kwa Mungu wetu, kwa sababu tulimuasi, tuliweka masanamu na maashera, sasa tumeachana nayo, sasa tunazitii amri za Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, jambo hili lazima tuliige katika kizazi chetu. Tufanye maagano na Mungu. Kama tulimkosea Mungu kwa kuvunja maagizo yake, sheria zake, amri zake, basi sasa tufanye agano na Mungu wetu kwa kufuata maagizo ya Mungu na sheria zake. Kama tuliasi sheria ya Mungu, tuliacha sabato ya Mungu ambayo ni siku ya saba ya juma, ambayo ni Jumamosi, iliyoandikwa katika Biblia, iliyotunzwa na Adam toka uumbaji. Sasa ni kipindi cha kusema tufanye agano na Mungu wetu, tuanze kuitunza sabato ya Mungu na maagizo yake na sheria zake. Haleluya! Tutajiponya nafsi zetu kama Yosia alivyofanya. Unajua, Yosia alifanya mambo makubwa ya pekee sana, mambo ya pekee sana, kwa sababu aliwafundisha watu. Tunapopewa dhamana kuwa kama viongozi, kama wachungaji, kama maaskofu, kama wainjilisti, kama watu tuliokuwa na vyeo vikubwa, wengine tunajiita mitume, ni kipindi ambacho tunatakiwa sasa kufanya mabadiliko katika maeneo yetu kama Yosia. Twende tukae, tuwaitishe watu, tuambie jamani, jamani, tumemkosa Mungu.
Tumemkosa Mungu. Tumemkosa kwa namna gani? Angalia, tumeingiza ibada za sanamu ndani ya makanisa yetu. Angalia, Mungu amekataa, anasema kwamba usiombee watu waliokufa na mizimu. Sasa tumemkosa Mungu wetu. Sasa turudi, tuachane na ibada za wafu, tuachane nazo. Tulivunja sabato ya Mungu, sasa Mungu wetu hapendezwi nayo. Sasa jamani, tukubali kabisa sasa kutii amri ya Mungu inayosema ikumbuke siku ya sabato, siku ya saba ya juma, tufuate. Kama tulianzisha ubatizo wa watoto wachanga, ni kipindi ambacho tunatakiwa jamani, kweli Biblia imesema na hakuna ushahidi wowote katika Biblia mtoto mchanga anabatizwa, hakuna ushahidi wowote. Sasa jamani, kwa sababu Biblia imesema watu wazima wenye kuamini ndio wanaobatizwa, basi sasa tufanye mabadiliko, tubatize watu wazima. Hupungukiwi neno lolote mpendwa. Unapofanya hivyo ni mbaraka mkubwa mbele za Mungu, na utaurithi uzima wa milele na utakwenda kwa amani, kwa sababu Mungu wetu unapomtetea katika ulimwengu ulioasi, wewe ni wa heshima sana. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, angalia, haya ndiyo tunatakiwa tuyafanye. Na Yosia akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli. Akawafanya wote walioonekana katika Israeli kutumika. Naam, wamtumikie Bwana Mungu wao siku zake zote, hawakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, oneni jinsi Mungu anavyoinua watu kama Yosia. Ndivyo anavyotaka na sisi katika kipindi hiki tunachoishi katika miisho ya dunia, tunatakiwa tufanye mabadiliko na kuiga tabia ya Yosia. Tufanye mabadiliko kwa sababu tu viongozi, tunaongoza watu, tutaweza kuwapoteza watu wengi wengi. Mungu hana hasara, ila sisi ndio tutakaopata hasara, na wale wote wanaotufuata watapata hasara. Kwa sababu gani? Wamekwenda katika nje ya maagizo ya Mungu, nje ya neno la Mungu, nje ya maagizo ya Mungu na mausia yake na sheria zake. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, naomba kwa neema Yesu Kristo tufanye mabadiliko kama Yosia alivyofanya. Tufanye matengenezo makubwa kama Yosia alivyofanya. Turejeshe watu, tuwarejeshe watu katika amri zake Mungu. Tuwarejeshe watu katika amri zake Mungu. Tuachane na ibada za masanamu, tuachane na ibada za wafu, tuachane na ibada za kuabudu miungu mingine na maashera, tuachane nazo. Pendwa mtazamaji wangu, kila ambacho hakijaandikwa katika Biblia, kwa sababu Biblia haijaja kwa ajali, ni makusudi ya Mungu kupitia Biblia iwaongoze wanadamu na hatimaye waurithi uzima wa milele. Tunapotoka nje ya Biblia, tunapotoka nje ya maandiko matakatifu, tuko hatarini kama Yeroboamu mwana wa Nebati alivyokuwa hatarini na akafa kifo kibaya kwa sababu ya uovu na ubaya wa kumwacha Mungu. Kumwacha Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, somo hili ni pana la Yosia. Tutaendelea sehemu ya pili ambayo tutaangalia baada ya mafundisho ya Yosia na Yosia kufa, baadaye Yerusalemu ilitekwa na majeshi ya Babeli. Tutaangalia, utafananisha jinsi gani siku za mwisho zitakavyokuwa. Ninakukaribisha katika jina la Yesu. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, nisaidie niwe kama Yosia, kufanya mabadiliko katika maisha yangu na tabia zangu, nifanye mabadiliko na kuachana na ibada za uongo, nifuate ibada ya kweli. Haleluya! Mbarikiwe sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Simame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa somo hili la pekee. Baba, jina lako lihimidiwe. Twakuomba sasa Baba, tufanye agano pamoja na wewe kuyashika mapenzi yako, kushika amri zako, neno lako na kwenda katika njia hiyo. Baba, tupe nguvu ya kuachana na ibada za uongo ambazo adui amezileta katika ulimwengu huu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba msaada huo. Wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Mwinjilisti Andrew Chikwanda amehitimisha sehemu ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Ya somo la leo ambalo linasema Yosia.
Yosia.
Asante sana basi mtazamaji, tunakushukuru sana kwa utulivu wako tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Nikushukuru sana, lakini pia naendelea kukumbusha kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia matangazo kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV pamoja na Star TV Tanzania kule kwenye YouTube, lakini vile vile kwenye Facebook Tanzania. Karibu sana Makrina.
Naam, nimkumbushe mtazamaji kuendelea kualika ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kuendelea kubarikiwa na masomo haya yanayoendelea kurushwa hapa hapa Star TV. Lakini pia nimkumbushe pia ni siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndipo ambapo tunarusha matangazo haya ya mahubiri ya wito wenye baraka.
Mkumbushe ndugu jamaa na rafiki aweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuendelea kufuatilia matangazo. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Star TV Tanzania. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tulikuwa na Tresfora Ngandi. Mtazamaji asante na tukutakia usiku mwema. Kwa heri.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.